Kaunti ya Nyeri. Rais William Ruto ako kwenye safari ya siku 5 ndani ya mkoa wa Mount Kenya ambako anazindua miradi mbalimbali ya maendeleo mkoani humo. Leo hii ameahidi kuanzisha ujenzi wa viwanda akidhamiria kuunda nafasi za ajira kwa vijana.
Na kule Ndia.
Ziara ya Rais William Ruto imeingia siku ya tatu ndani ya mkoa wa Mount Kenya. Leo hii Rais William Ruto amezindua ujenzi wa barabara Ichamara kuelekea Rutune, hafla iliyotukia katika shule ya msingi ya Mukurweini. Akizungumza kwenye hafla hii, Rais William Ruto ameshikilia masharti ya mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika kati yao na mirengo ya upinzani, huku akisisitiza Raila Odinga kutangaza kukomesha maandamano ya ghasia iwapo anataka wawe na maelewano.
Wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki hiyo, tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili, kwa sababu mumekubali mambo ya handshake, mumewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha, biashara ya watu pia, na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things.
Aidha, Ruto amehofu mazoea potovu ya vijana kutumia dawa za kulevya, akieleza kuwa serikali kuu inatayarisha mpango wa kuzindua viwanda vya kuunda bidhaa na vifaa mbalimbali, mpango utakaounda nafasi za ajira miongoni mwa vijana.
Kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana, ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya.